Mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye Skonga. Kama kawaida, moto yetu ni ile ile, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na mimi hapa kaka mkuu na hakikisha kwamba ninakupeleka katika zile shule ili wewe uweze kuona maisha ya wanafunzi, au sio bwana, katika hizo shule. Na leo nimekuja moja kwa moja mpaka Kiluvya. Nimekutana na shule hii hapa inaitwa Kifai Modern Secondary School. Tuende tukajifunze maisha ya wanafunzi hawa, tuende tukajifunze nao pia kwenye Kimbweta pale, manake leo nitakuwa nina topic nzuri kabisa, lakini pia vile vile kwenye Q&A pale ambapo tutafikisha mbongo za majirani zetu. Naamini na wewe siku ya leo utaweza kujifunza, lakini pia vile vile kuna vipaji hapa bwana, talents ambazo wewe naamini utapata inspiration za kutosha, na wewe ndio utakuwa jaji siku ya leo kuweza kusema je, Kifai kuna talent kweli kweli ama Tenzetu kwa dakika 30 hizi hapa ambazo zina ujazo. Kama kawaida, kaka mkuu Kevo na kukaribisha. Njoo. Yes, hii hapa ni Q&A, ile time ambayo tunakwenda kupima mbongo za majirani zetu, au sio bwana? Kifai Sekondari, tuweze kuona je, kuna kushine ama kuna kukuna kidevu. Njoo. Kama kawaida kaka mkuu hapa. Au ngoja nianzie huku, njoo huku, njoo huku, njoo hapa, njoo huku, njoo huku. Kwa hapa hivi Dominic, njoo kwa hapa hivi Dominic, njoo kwa hapa hivi Dominic. Usiofie bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Dominic Philbert Exuspa.
Kidato cha ngapi wewe Dominic?
Nasoma kidato cha tatu.
Kidato cha tatu.
Yeah.
Unapiga masomo gani ya history unapiga?
Mimi napiga masomo ya historia art yote.
Haya, art. Mimi nataka nikutajie hawa marais ambao wao au viongozi tuseme ambao walikuwa kwenye hizi nchi, nitakutajia, utaniambia wewe wanatokea nchi gani. Mimi nakutajia majina ya hao viongozi, lakini wewe utaniambia wao walikuwa ni viongozi gani, nyadhifa zao na nchi ambazo wanatokea. Tuanze na Patrice Lumumba.
Patrice Lumumba alikuwepo ni Kongo.
Alikuwa nani? Alikuwa na wadhifa gani?
Alikuwa ni naniliu mwana mageuzi wa Kongo.
Alikuwa na wadhifa gani?
Alikuwa ni mpambania uhuru, freedom fighter.
Ndio, lakini alikuwa na wadhifa gani katika hiyo nchi? Wa juu kabisa.
Nyadhifa ya juu alikuwa ni kama rais wenzi hizo.
Ha?
Wenzi hizo, rais wenzi hizo.
Patrice Lumumba.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
100%.
Yeah.
Kwame Nkrumah?
Kwame Nkrumah na yeye alikuwa ni naniliu wa Ghana, ni rais wa Ghana ambaye aliletea uhuru Ghana. Mtu wa kwanza alipambania uhuru, alikuwa naye ni freedom fighter wa Ghana.
Naye alikuwa ni Kwame Nkrumah.
Yeah.
Yeye alikuwa anatokea wapi?
Ghana.
Jomo Kenyatta?
Jomo Kenyatta alikuwa ni Kenya.
Kenya.
Yeah. Kenya.
100%.
Yeah.
Safi kabisa. Sasa Patrice Lumumba yeye alikuwa ni prime minister.
Prime Minister.
Au sio bwana?
Yeah.
Alikuwa ni prime minister.
Sawa.
Au sio?
Yeah.
Sema uko vizuri. Sema niko vizuri.
Niko vizuri.
Shine hapo. Twende moja mitatu. Safi kabisa. Yuko vizuri huyu hapa. Bwana njoo hapa hivi. Asa msikimbie, msikimbie sasa, msikimbie sasa. Mambo mnakimbia sasa. Njooni huku. Haya, njoo kwa hapa. Ngoja nianze na huyu hapa ambaye alikuwa, sogea kwa hapa hivi. Sogea kwa hapa hivi. Unaitwa nani wewe?
Happiness.
Happiness, wanakutazama hapo majirani, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza.
Yes.
Safi kabisa. Nikuulize swali la historia, nikuulize swali la Kiswahili, nikuulize swali la geography au biology? Acha ngoja nichape biology, si ndio? Safi kabisa. Night blindness, si ndio? Ule ugonjwa wa kutoona usiku, si ndio? Unasababishwa na kukosekana na mtu akikosa vitamini gani? Umesema uko form ngapi?
Form 1.
Form 1. Najua hiyo la saba mlisoma, la sita mlisoma.
Vitamin A.
Vitamin A. Kweli?
Yes.
Wewe usiku unaona?
Ndio na.
Kidogo aseme hapana. Haya, kwa niaba ya marafiki zako wote mimi nataka msisimke. 1 2 3 twende, sisimkeni hapa. Safi kabisa. Yes, mtu ambaye usiku anapata shida kuona ana ukosefu wa vitamin A. Anatakiwa ale vyakula kama vile carrot hivi ili apate kuona. Ngoja nisogee kule. Huku nimeshamalizana na nyinyi?
Ushamaliza kila kitu yani. Yani ushamaliza kabisa.
Kweli? 100%.
100.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Teli.
Terry, kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Njoo kwa hapa Terry. Terry, mimi nikukubali sana. Njoo kwa hapa. Na hao ndio marafiki zako, si ndio?
Wote.
Wote hao marafiki zako. Sogea kusupport. Sogeeni hapa msupport Terry. Sogeeni hapa msupport Terry.
Terry umesoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu.
Eh.
Safi kabisa. Swali langu mimi hapa Terry ni rahisi sana. Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kwa hilo swali?
Nipo tayari. Ndio.
Vizuri kabisa. Mimi nataka nijue kirefu cha neno UNESCO.
UNESCO.
UNESCO. Kirefu chake ni? Lakini shirika unalijua.
Eh.
Ushawahi kulisikia?
Ndio.
Kirefu chake ni nini? Hili shirika hili linahusika na masuala ya elimu. United Nations Educational. Malizia sasa.
Company.
Hapa tuende namna hii hapa. Namna hii.
Ndio.
Hebu msaidie hapa kirefu cha neno UNESCO. Mimi nishaanza United Nations Educational, malizia sasa ile SCO imalizie ile. Kidogo kama nani kidogo sema kama tumekwama.
College.
Tunakwenda namna hii hapa hivi. Twende namna hii. UNESCO, United Nations Education Scientific and Cultural Organization. Hii hapa ni Kifai, tunaendelea na Q&A. Njoo huku. Bwana, hii hapa ni Q&A au sio bwana? Ehe. Ngoja nije kwa hapa hivi. Ehe. Mambo vipi nyie? Mko poa eh? Nianze na wapi? Nianze na wapi? Njoni kwa huku. Ehe, njoni kwa huku hivi. Ehe. Nataka niweze kujua ile blood vessel ambayo yenyewe function yake kubwa, significant function ni kuconvey deoxygenated blood from the heart to the lungs. Inaitwaje ile? Ile damu ambayo haina oxygen.
Bonavena.
Ah?
Pablo Naven.
Ah?
Pablo Ven. Pablo Naven.
Hivi moyo, lakini simshai kuchora moyo nyinyi darasani, si ndio? Wote mimi mmesoma kidato cha nyie, kidato cha ngapi? Njoo hapa, njoo hapa usaidie, sogea hapa uwasaidie, okoa jahazi hapa kidogo. Nataka kujua ule mshipa, si ndio, ambao wenyewe uko responsible kwa kubeba damu ambayo haina oxygen, yani kuitoa kwenye moyo kupeleka kwenye mapafu. Ule mshipa unaitwaje?
Vena cava.
Ah? Hapana. Sasa wote tunafanya namna hivi hivi. Tufanya hivi wote hivi. Hapa hivi. Afu tunaleta hapa hivi. Afu tunapiga kidogo. Ah. Bwana, ule mshipa unaitwa pulmonary artery, au sio bwana? Ehe. Bwana, twenzetu huku bwana, njoo huku, njoo huku. Au kwenye mti pale. Wapi? Kule huku, kule. Ah, njoo huku. Yes. Yes, kwenye Q&A nilikuwa na majirani zangu kutoka Kifai Secondary School kama hivi ambavyo unaona, mimi nimeweza kujifunza pamoja na wao na wewe pia na mimi umeweza kujifunza, au sio bwana? Pamoja na sisi. Mimi nataka tusisimke kwa pamoja, au sio bwana? Outshine. Mnaonaje? Tusimke tushine. Haya, 1 2 3 twende namna hii. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming.
Por quê? Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey.
Yes, karibu. Hii hapa ni time ya Kimbweta. Na unajua kwamba kwenye Kimbweta sisi tunazungumza na niko na majirani zangu hapa. Niko na Yusto, niko na Nailat, niko na Naomi pamoja na Agri hapa. Tunataka tuzungumze, je, wastani wa ufaulu au sio bwana, mashuleni uongezwe au upunguzwe? So wewe kuwa na sisi au sio bwana, kwa dakika hizi hapa chache tu ili uweze kujifunza pamoja na sisi. Twende kwenye fact kujifunza, alafu tukirudi sasa tutaidadavua mada hii hapa kinaga ubaga, usiondoke. Yes, Rudi tena baada ya fact, na naamini kwamba umeweza kujifunza kama vile ambavyo sisi tumejifunza. Kama nilivyokuambia, ngoja nianze na Agrey hapa. Mambo vipi Agrey?
Mambo poa poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Msisimka nione kama energy ipo. Vizuri kabisa. Mimi nataka nijue kwa upande wako. Tunapozungumzia wastani wa ufaulu, aidha uongezwe au upunguzwe, wewe maoni yako yanakuwa ni yapi?
Kwa mimi maoni yangu ningeshauri ya kwamba wastani wa shule upunguzwe. Kwa nini? Kwa sababu shuleni sio kila mtu amebarikiwa uelewa ule wa juu. Kwa hiyo wastani wa shule ukipunguzwa utasaidia kuondoa matabaka baina ya wanafunzi. Kwa mfano unaweza kuondoa matabaka kati ya wale wanafunzi wanaofaulu sana darasani na wale wanafunzi wanaofeli sana darasani. Kwa hiyo kwa kuweka wastani wa chini, hata yule mwanafunzi ambaye alikuwa anafanya vibaya akijaribu na akafanya mazoezi zaidi, anaweza akafikia ule faulu wa nini wa shule. Kwa mfano shule kaweka ufaulu, wastani wao ufaulu ni 40%. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza kabisa kufikia wastani na kuna wale ambao wanaweza kufaulu na kuupita. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wa chini wanaweza kufikia wastani, lakini pia wataweza kujiona wapo sawa na wale wanaofaulu. Kwa hiyo itawasaidia kuweka usawa katika shule, lakini pia kutakuwa hamna matabaka aina yoyote.
Safi safi. Kwa hiyo pointi yako kuu kuu maana yake ni kwamba inawawezesha na wale ambao wako chini na kidogo waweze kuwa na mlingamano sawa, si ndio? Vizuri kabisa Agrey. Nataka nikukumbushe kwamba upande huu hapa usibwana Agrey na Naomi wao wanaikubali, yani hao ndio proposal, si ndio? Lakini huku Yusto na Naila hao wanaikataa hii mada. Sasa ngoja nianze na Naila hapa. Wewe unasemaje kwa upande wako? Unakubali alichokisema?
Hapana. Mi kwa upande wangu mimi naona wastani wa shule inabidi uongezwe, kwa sababu kama wastani wa shule ukiongezwa, basi tutazidi kupata wasomi ambao wako bora, kwa sababu wastani ukiwa mkubwa inabidi kila mmoja atakuwa anasoma ili aweze kufikia huo wastani. Kama shule ikiweka wastani wa kufikia 85, ina maana wanafunzi hao watahitaji kusoma kufikia huo wastani mkubwa, na kufikia wastani huo basi tutapata wasomi ambao ni wengi, tutapata madaktari wazuri, yani wasomi ambao ni bora. Kwa upande wangu mimi naona wastani wa shule inabidi uongezwe ili kuimarisha kupata wasomi ambao ni bora zaidi
Safi kabisa. Manake mki aim high, si ndio? Manake hata vijana nao kwenye upande wa thinking, cognitive development nao wanakuwa high, si ndio?
kabisa, kwa sababu ukiweka wastani wa chini ina maana mtu anakuwa anafikiria chini, lakini ukiweka wastani wa juu ina maana mtu anakuwa anafikiria kufika mbali, sio kuishia tu pale pale chini.
Nice. I like the point. Nimeipenda sana point ya Naila. Sasa tunarudi upande huu hapa kwa Naomi. Umemsikia Naila anasema aim high. Yaani ukiwa na wastani wa juu maana yake una aim high. Kwa upande wako tena wewe, wakati tunaongea hapo uliniambia unataka kuwa engineer. Unajua kuwa engineer, chemical engineer lazima u aim high. Na wewe unaikataa. Wewe mtu ambie unasemaje? Unamkubalia Nailat?
Hapana. Kwa upande wangu mimi nakataa kwa sababu wastani wa shule ukipunguzwa inawasaidia hata wale na wengine wasiokuwa. Kwa mfano mtu ameenda katika shule fulani amekuta labda wastani wa shule nini ni mkubwa, kwa hiyo akaenda labda akafanya interview ili aingie katika ile shule akashindwa. Kwa hiyo hapo inamletea matatizo, labda shule fulani inaweza ikamkataa ikamwambia kwamba wewe hatukutaki, wastani wetu wa shule inabidi ufikie kiasi fulani. Kwa vile anavyomkataa, kwa hiyo inambidi yeye kama mwanafunzi aende akatafute shule ambayo una wastani ambao unamtosha mwenyewe. Kwa mfano shule ikawa na wastani labda wa 61, si ndio? Mtu akaja kufanya labda interview katika shule hiyo. Kwa hapo inamsaidia yeye kupata nafasi na kuendelea nini na masomo yake. Hata kama ameenda katika shule nyingine akafanya interview akamkataa kwamba wastani ni mkubwa sana, hawezi kufikia katika huo wastani. Kwa hiyo katika ile shule nyingine wastani unakuwa umepunguzwa. Kwa kama umepunguzwa, inamsaidia kupata nafasi katika ile shule na kuendelea na masomo yake.
Yani na hii point nayo nimeona ina nguvu sana. Maanake kwamba wastani ukiwa wa juu zaidi, na maana unamkosesha nafasi, si ndio? Yule mwanafunzi ambaye anataka aingie naye asome, si ndio, kwenye hiyo shule.
Ndio.
Safi sana. Yusto, umemsikia Naomi hapa, si ndio? Manake na wastani ukipunguzwa, manake nafasi I mean, yani wastani ukiwa juu, manake nafasi kwa wanafunzi wengine watakosa katika baadhi ya shule. Wewe unasemaje kwa upande wako?
Upande wangu nakataa. Mimi kwa upande wangu naona wastani wa shule utakao uongezwe, kwa sababu ukiongezwa ukuza na kuleta hamasa kwa wanafunzi kusoma kwa bidii. Kivipi? Kwa sababu wastani wa shule ukiwa mkubwa kama vile wastani wa 85, wanafunzi lazima wasome kwa bidii kulingana na wastani ulio katika hiyo shule. Ndio maana itawafanya hao wanafunzi Wazidi kuweka bidii katika malengo yao kufikia wastani ambao hiyo shule imeweka.
Na vipi kwa mfano kwenye upande wa let's say labda unajua kunakuwa kuna ile mitihani ya ndani, si ndio? Ehe, mitihani ya ndani ya shule, si ndio? Wewe unafikiria kuna umuhimu wowote pengine kwenye mitihani ya ndani wastani kuwa regulated, yani wasiweke wastani wa juu sana au wasiweke wastani wa chini sana, ukawa ni average, ili kumsaidia mwanafunzi aweze kuwa na nafasi ya kujua progress yake au maendeleo yake?
Ya, hiyo inawezekana. Ila yani ni kutokana na ufundishaji wa walimu au na malengo ya huyo mwanafunzi. Kama walimu wanafundisha au na huyo mwanafunzi ana malengo ya kufikia wastani huo, inawezekana.
Safi kabisa. Sasa mimi ninatoa nafasi ya upendeleo ya mwisho. Nitatoa nafasi kwa Agrey pamoja na Nailat kwa ajili ya kusummarize, si ndio? Haya, kwako Agrey.
Tukisema kwamba wastani wa shule uko chini, utaweza kuwasaidia watu wote katika jamii. Kwa sababu gani? Tunajua kuna hizi baadhi ya shule mwezi wa 12 huwa wanachuja wanafunzi. Je, baada ya kuwachuja wale wanafunzi wataenda wapi? Tunaona kwamba wanafunzi wengine wanaenda kuzurura mitaani na pia wengine wanaenda kujifunza nini tabia za kiuni. Kwa hiyo shule ikiweka ule wastani wa chini, utaweza hata kuwawezesha wale wanafunzi kuepuka hivi vishawishi vya mtaani. Lakini pia unaweza kuwasaidia wao wenyewe kufikia malengo yao ya mbali. Kwa mfano, mtu anataka kuwa daktari, shule kimwezesha naye atajiwezesha, naye ataweza kufikia malengo yake. Lakini shule kimwangusha naye ataona kama jamii inamkataa. Kwa hiyo ni bora akafanye kitu ambacho kitaweza kumfanya maisha yake yawe marahisi.
Nailat, na wewe summarize.
Kwa dunia ya sasa inahitaji kupata watu wengi ambao ni wasomi. Kama wastani wa shule ukiuweka chini, ina maana hiyo shule watakao kuwa hapo ni wale wenye uwezo wa chini. Angalia kwa dunia ya sasa inahitaji kupata watu ambao average yao iko juu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi wastani wa shule ni bora tu ukaongezwa ukawekwa juu ili kuhamasisha watu kusoma zaidi ili waweze kufika mbali, kwa sababu kama una uwezo wa chini, kwa ukiangalia kwa dunia ya sasa inahitaji watu ambao ni wasomi ambao yani education level yao ni ipo juu. Kwa wastani wa shule inabidi uwe juu ili kupata wale wasomi ambao ni bora kuliko wastani ukiwa chini, kwa sababu ukiwa chini ina maana watakuwa wale wenye uwezo wa chini tu, na angalia kwa dunia ya sasa inahitaji watu wenye uwezo wa juu.
Okay. Safi kabisa, umewasikia kina Nailat, kina Gray, nilikuwa na Naomi pia pamoja na Yusto hapa. Upande huu hapa wao walikuwa wanaikubali, wanasema kwamba wastani au sio bwana, unatakiwa upunguzwe. Wastani ule wa ufaulu ule unatakiwa upunguzwe. Wakati huu hawa wakina Yusto hapo walikuwa wanasema kwamba wastani uongezwe. Sasa wewe hapo kama kijana unatutazama sasa hivi, na wewe unaonaje? Kwa sababu mimi naona pande zote ziko sawa. Sasa wewe unaonaje? Hem, tuambie kupitia katika akaunti zetu za Facebook pamoja na Instagram, EastAfricaTV.tv, au sio bwana? Utuambie na wewe utueleze kinaga ubaga wastani, au sio bwana, wa shule upunguzwe au uongezwe. Mimi nilikuwa na majirani zangu hapa kutoka Kifai. Bwana, hawa jamaa wako very smart. Wako very smart sana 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 sana. So usiondoe kwenye TV yako, kuna vitu vingine vinakuja zaidi, au sio bwana, ndani ya Skonga. Mimi nataka tu tushine kwa pamoja. Tunafanya namna hii, fanya hivi namna hii, afu tutasema tumeshine. Aha, safi kabisa. Tisha safi.
Na role model wangu wa leo ambaye naenda kumuongelea ni Ben Carson. Ben Carson alizaliwa Septemba 15, 1951. Ben Carson alikuwa ni mwanasayansi.
Si pia hapa hapa katika Tinga Kali namba 1 kwa vijana East Africa TV. Ehe, Kifai Secondary School. Bwana, mpaka wiki ijayo, bye bye.